Hapa ni Bumbwini, ni mbele kidogo kwa maana kwamba ukitoka Mangapwani, eneo ambalo hayati Ali Hassan Mwinyi atakapopumzishwa, huku ni mbele na huku ndiko ambapo mke wa hayati Ali Hassan Mwinyi ndipo ambapo anapoishi ama ndipo ambapo alipoishi ama ndipo ambapo aliposoma. Ayo TV tumefika hapa na kuzungumza na aliyesomeshwa na hayati Ali Hassan Mwinyi, anaitwa Mashavu Nassor, na hapa anatuelezea namna ambavyo walivyokuwa akisomeshwa na hayati Ali Hassan Mwinyi, ule utani na mambo mengine mengine, na hapa anatuelezea yale ambayo yaliyokuwepo huko nyuma ambao tusiwafahamu. Hizi ni ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Huyu bwana mwalimu wetu, Mwalimu Ali huyu ndo Hassan, namshukuru sana.
Ndio.
Kwanza nampa malazi mema, Mungu amlaze malazi mema, Mungu amrehemu, Mungu amuondoshee adhabu ya kaburi, Mungu amondoshee matatizo ya kaburini, Mungu amsamehe na makosa yake. Na sisi atusamehe tulilomkosea wanafunzi. Sisi tushamsamehe na yeye atusamehe. Kaanza kusomesha Mwalimu Ali skuli ya Bumbwini na wanafunzi ndo sisi. Nimebakia mimi peke yangu, wenzangu wote washaondoka duniani. Mwalimu Ali alikuwa hana mashaka na mtu. Mwalimu Ali alikuwa hana tabu na mtu. Mwalimu Ali alikuwa mtu wa kuchekesha tu, akichekesha, akitusomesha na vichekesho vichekesho na michezo michezo akitufanyia. Fahamu? Sasa alikuwa akitusomesha visomo vya, kulikuwa kunaambiwa kuna jiografia, sijui kama iko mpaka leo au vipi, ipo jiografia.
Ipo mpaka leo.
Alikuwa akitusomesha nini katika hizo, ilikuwa kuna kila klasi, vivyo vyumba vya kwanza ilikuwa klasi hivyo ndio alivyokuwa akitusomesha na michezo michezo, hesabu hesabu, akitufanyia michezo ya kuruka ruka kamba, ya kuchukua chukua popo, tukienda mbio huku tukirudi huku, akitufanyia Mwalimu Ali. Tumekwenda mpaka hadi tena wengine tukawa na zamani ilikuwa mwanafunzi hasomi sana, anando tulikuwa tunaambiwa ilikuwa haramu shule. Unafika darasa la 4 unaambiwa tena, au unakwenda ule ukubwa unaambiwa tena mwanafunzi hasomi tena. Ndo nikawa hivyo hivyo, tunakwenda tukirudi, tunakwenda tukirudi na wenzangu. Hata tena wengine tulipokwisha pata maji ya ukubwa tukaambiwa skuli basi, tukafika darasa la 4 tukaambiwa tena kusoma basi tena, ushaekwa ndani kwenu huko skuli ya nje hutoki, unaambiwa haramu tena skuli kwenda. Lakini wenzangu tena walijaliwa wakaendelea, mimi tena sikuendelea, ikastopishwa tena nikaambiwa basi. Lakini wenzangu waliendelea, hao kina Bisiti hao wa marehemu, mke marehemu waliendelea, kuna Bina Kifie yeye aliendelea, kuna wenzangu wote wakaendelea. Wenzangu tena Mungu akajalia huyo Bina Kifie akapata ujalimu, huyo Bisiti tena Mungu akajalia na yeye ndo akawa mke wa Bwana Ali.
Kwa hiyo ina maana mwanzo alikuwa ni mwanafunzi wake.
Alikuwa ni mwanafunzi wake, alafu tena akawa mkewe, akamuoa Bisiti.
Labda bibi, ulituambia kwamba alikuwa ni mtu wa kuchekesha, ni mtu wa kutoa, anasomesha huku anachekesha. Kama unakumbuka, labda ni vitu vya aina gani hasa ambavyo alikuwa anakwambieni mpaka nyinyi mlikuwa mkifurahi, mkichekelea?
Ndo tulikuwa leo fanyeni hivi, kesho fanyeni hivi, tunachezeshwa mchezo huu, kesho tunachezeshwa mchezo huu. Ndo ikawa tena ndo hivyo hivyo, tunachezeshwa huku, tunapelekwa huku. Anatupanga pale uwanjani, anatutolea mahadithi, anatuambia tena mambo mengine mengine anatuambia. Ndo mambo aliokuwa nayo. Lakini alikuwa hana tabu na mtu, wala hana mashaka ya mtu. Wazee wangu ilipofunguliwa skuli, na mimi ndo nikapelekwa skuli. Nasikia? Na mimi nikapelekwa skuli. Lakini tena ndo baadaye wazee wangu wakagoma. Wakasema basi tena kwenda skuli. Mimi tena ndo nilikuwa sina fursa hiyo ya kutoka. Sina fursa tena ya kutoka mimi nilipokushapata ule yale maji ya ukubwa. Nikawa tena mimi sina fursa ya kutoka, wazee wangu wakanzuia.
Lakini wenzangu waliendelea, mie tu nikaambiwa basi tena kusoma.